Habari ya siku ya leo, mtazamaji wa SQF TV, karibu sana tuziangazie taarifa za habari zilizotufikia siku ya leo. Kwa nami Pendo Goton. Waziri Mkuu wa Tanzania Daktari Mwigulu Nchemba amezitaka mamlaka za mikoa kuhakikisha stendi zilizojengwa kwa ajili ya mabasi zinatumika kwa madhumuni yaliyokusudiwa na si kwa shughuli nyingine. Daktari Mwigulu ametoa agizo hilo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum aliyewakilisha vyuo vikuu Asha Juma Feruzi.
Jenga mashule ama kupeleka huduma zingine, lakini tukawekeza kwenye stendi. Stendi ya Magufuli pale Dar es Salaam ni stendi kubwa ambayo imetumia mabilioni ya fedha. Fedha hizo tungeweza kuzipeleka kwenye shughuli zingine za maendeleo. Hivyo hivyo stendi ya Morogoro, stendi ya ziko mbili Mwanza na maeneo mengine. Nini tulichosema kama serikali? Tulisema kwa maeneo ambayo stendi zipo na mabasi yanaanzia hapo, mabasi yaende kwenye stendi, kwa sababu hizi stendi tumezijenga kwa ajili ya mabasi, lakini pia inatusaidia kama nchi kuwa na utaratibu, inatusaidia kama nchi masuala pia ya kiusalama. Hivi magari ya kila gari likianzia nyumbani, ili limeanzia kule, ili limeanzia kule, control ya masuala ya kiusalama huku tumeshasema mengine yasipite kwenye mizani, yanaweza yakabeba madawa ya kulevya yakapitiliza moja kwa moja kule yanakokwenda. Sasa tulichukua hatua za muda na tulisema tutakutana mambo yakishatengemaa. Naamini kule kwenye mikoa wameshaanza kukaa. Niwaelekeze sectors zetu pamoja na mikoa yetu wakae waweke utaratibu ambao ni lazima stendi zitumike, na wakati huo huo tuendelee kuzingatia kutokuweka gharama ambazo zinaweza zikaepukika, ili tuweze kuwasaidia Watanzania wasipandishiwe nauli na gharama zingine ambazo zinaweza zikaleta shida. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niliwaelekeza wale wa Dar es Salaam wakae haraka nilipokuwa pale NIT kuangalia jambo linalohusiana na stendi ya Magufuli. Niliwaelekeza na nimeona mkuu wa mkoa ameshachukua hatua. Niliwaelekeza mikoa mingine wachukue hatua katika maeneo ambayo tuna stendi hizi kubwa, na nimezitaja tu baadhi, na yapo maeneo mengine ambako ujenzi wa mastendi makubwa unaendelea. Nadhani kama pale Moshi mjini pale kuna ujenzi mkubwa sana wa stendi ya magorofa na magorofa. Kwa hiyo haya uwekezaji wa aina hii hatuwezi tukaacha ukawa white elephants na fedha za walipa kodi hizo zikapotea. Lazima tutengeneze utaratibu ambapo stendi, Mheshimiwa Naibu Spika, stendi ni kama airport, ni kama station ya SGR. Tutakuwa na tunakoanzia, lakini lazima tuwe na station ambazo zitatumika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naendelea kusisitiza sekta pamoja na wadau wakae kuangalia, kufanya mapitio kwenye haya yote ambayo tuliyaelekeza, yakiwemo na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI yuko hapa, yakiwemo kama hivi ni kweli basi ambalo halishushi, na tulisema pasiwepo na kushusha abiria nje ya stendi wala kupakia abiria nje ya stendi. Kwa wale wa kupanda wapandie stendi na wale wa kushusha washushiwe stendi. Lakini kwa yule ambaye hashushi, tulisema hakuna ulazima wa kupita kwenye stendi za barabarani kwa ajili tu ya kwenda kulipa fees. Fees za aina hiyo zinakuwa faini kwamba kwa kuwa umepita kwetu lazima ulipe. Tuliona hiyo inaweza ikaangaliwa ili kupunguza gharama. Lakini lile la stendi, ni waombe wa Tanzania, ni waombe waheshimiwa wabunge, ni waombe na wadau. Huu ni uwekezaji wa fedha za walipa kodi. Lazima wote tuwe na huruma na fedha ya walipa kodi na matumizi yaliyokusudiwa yaweze kutumika.
Wakazi wa kijiji cha Iyanga, kata ya Ukwama, wilayani Makete wameingiwa na hofu ya miradi ikiwemo majengo ya shule kubaki tupu kutokana na upungufu wa wanafunzi wanaofikia 83 kwa shule nzima ya msingi Iyanga. Wakizungumza kwa nyakati tofauti tofauti, wakazi wa kijiji hicho akiwemo Asha Bernard Sanga, Lea Sanga pamoja na John Sanga wamesema huenda sababu kubwa inayopelekea upungufu wa wanafunzi ni kutokana na vijana wengi kukimbia kijiji chao kwa sababu ya changamoto za kimazingira kama ubovu wa miundombinu ya barabara.
Yaani tangu ulipoingia uzazi wa mpango tu taratibu kaanza sasa kupungua kwa watoto. Nimesahau kidogo mwaka ilikuwa ni mwaka gani ulivyoingia uzazi wa mpango, wamama wakajikita kwenye uzazi wa mpango. Kwa hiyo ndo hivyo katika kata hii ukiangalia Ihanga, ukija Ukwama, ukija Utwewe, ukija Masisiwe, ndo kabisa.
Wasiwasi, serikali inaleta miradi ya bei kubwa, alafu baadaye itakuja kutokea majengo yatabaki tupu. Gharama serikali inagharimia, lakini wanafunzi kama majengo haya, fikiria mabilioni kama ya Ihanga haya, watoto wanakuwa 80 na ngapi hiyo, ina maana kwamba bado haikidhi haja.
Tunatamani kusomesha kuzaa, lakini changamoto kusomesha watoto, maana utaona na watoto wawili watatu wanasoma sekondari. Haya, tunalima mazao, biashara hamna. Kwa hiyo ndio shida hiyo ambayo imejitokeza hapa e. Maana miundombinu ya barabara hapana. Hata ukilima mazao uuze, bado hela ni ndogo. Utaona pengine tunalima, manake kwetu huku kilimo kikubwa ni ngano. Ngano utashangaa hapa tunauza 15,000, shuleni unadaiwa 1,600,000. Kwa hiyo ni shida hiyo, ndio maana imetupelekea tusizae, ila tunatamani kuzaa. Miundombinu ikikaa vizuri tutazaa.
Unajua kinachopelekea watoto tuwe wawe wachache, kwa upande wangu binafsi naona kuna mashirika baadhi ya zahanati yanayokuja hapa kutoa elimu ya kuzuilia vitanzi ya kina mama kutozaa. Ili inawezekana likawa linachangia. Atakuta baba ana watoto wanne, watano au watatu, kutoka na ugumu wa maisha anaamua kujizuilia kutozaa. Kuna tatizo lingine tulizojifunza pia, hata michango imekuwa mingi sekondari. Kwa hiyo mzazi anapiga mahesabu kwamba mimi ninavyokuja kukamatwa na migambo kutolipa muda ulio mwafaka wa michango ya nani ya sekondari, anakuta kama anapata sana shida kukamata kamata na migambo, kinachangia sana wazazi kutozaa sana. Michango imekuwa mingi mno sekondari, sana sana masuala ya chakula. Utakuta kwa mwaka pengine 500,000. Sasa mtu kutokana na hali ya uchumi anaona kwake ni ngumu, anasema bora ninywe vitanzi ili kusudi mimi nisiendelee kuzaa.
Uzazi wa mpango ni hiari, sawa? Sijajua kama hapa huwa wanakuja wataalamu wanawalazimisha. Kama wanawalazimisha, naomba mmoja aliyelazimishwa anyoshe mkono. Ni jambo la hiari, na jambo hili pia ni wewe na mke wako, wewe na mume wako mnajadili, sisi tunataka tuzae watoto 10. Sasa kama tukifikisha watoto 10 basi tutaishia hapo, lakini umri wetu wa kuzaa bado unaendelea. Unaruhusiwa kujiunga na mfumo ule, lakini ikiwa bado unahitaji kuzaa, haulazimishwi kupata huduma ile. Ile huduma ni ya hiari. Kwa hiyo niombe Wanaihanga, sisi vijana tulioko hapa basi tufanye kazi. Simeniambia viazi vipo? Ngano si ipo? Mahindi si yapo? Parachichi zipo? Tena zote zinaleta afya na nguvu ya kutosha. Naomba sasa tuongezeke. Hatimaye niombe shule ile ijae baada ya miaka 3 tuachane na jambo kama hili. Ihanga oye!
Shule ya msingi Ihanga yenye usajili wa namba EM 6511 iliyopo kata ya Kwama wilaya Makete ina jumla ya wanafunzi 83 ambapo wavulana ni 45 na wasichana ni 38.
Sasa kwa ushirikiano huu na kazi na kasi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lazima tubadilishe utaratibu na mfumo. Jitihada binafsi zifanye kazi ili madarasa haya yafanye nini? Yajae. Hapo vipi? Hapo vipi? Maana sasa tunaleta walimu, serikali inaleta walimu, sasa mwalimu anakaa pale na wanafunzi wawili. Na kiwango cha darasa ni wanafunzi kuanzia 35 na 40 mpaka ngapi? Mpaka 45. Sasa kuwa mwalimu na darasani wanafunzi watatu, wanne, watano, bado hiyo. Daktari Samia Suluhu Hassan anawadai hapo. Hapo vipi? Yeye ameleta madarasa na mambo mengine lakini bado ana wadai.
Kituo cha Sheria na Haki za Kibinadamu nchini LHRC kimekutana na wadau wa masuala ya haki ya ardhi kutoka asasi na mashirika mbalimbali kwa ajili ya kuwasilisha ripoti ya utafiti uliofanyika kwenye mikoa 7 ya Tanzania bara kuhusu uvunjifu wa haki za binadamu unaotokana na migogoro ya ardhi nchini. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kumalizika kwa kikao hicho, wakili Maduhu Williams kutoka LHRC ametaja mikoa hiyo kuwa ni pamoja na Pwani, Tanga, Morogoro, Tabora, Kigoma, Mara na Katavi.
LHRC imekuwa hapa Morogoro na wadau wa masuala ya haki ardhi, na lengo la kukutana na wadau kutoka mashirika mbalimbali ni kwamba LHRC ilifanya wasema utafiti mdogo katika mikoa saba, kwa maana ya mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Tabora, mkoa wa Kigoma, Mara pamoja na mkoa wa Katavi. Utafiti wa masuala ya uvunjifu wa haki za binadamu unaotokana na migogoro ya ardhi hapa nchini. Na LHRC ilibaini kwa kweli matukio mengi katika uvunjifu ule. Kuna migogoro ambayo ilihusisha wananchi kwa wananchi, kuna migogoro ambayo ilihusisha wananchi na wawekezaji, kuna migogoro ambayo ilihusisha wananchi na hifadhi za taifa, maeneo ya uhifadhi, kwa mfano TAWA, TFS na mamlaka zingine za wanyamapori. Kuna migogoro mingine ambayo ilihusisha kati ya wananchi na mamlaka mbalimbali za serikali, kwa maana taasisi za serikali, na migogoro mingine ilikuwa ni wakulima na wafugaji, hasa katika mkoa wa Morogoro. Sasa baada ya kupata taarifa ile, LHRC tukaona kwamba ni muhimu sana tukakutana na wadau sasa, nao tuwasikilize wanasemaje, wana maoni gani kwenye taarifa hii. Na kikweli tunashukuru kwamba tumekuwa na kikao kizuri leo karibia siku nzima tumewasilisha matokeo ya utafiti ule na wadau wametoa maoni yao, maboresho ya taarifa ile, na tunaamini kwamba baada ya hapa sasa tutakwenda kuandaa taarifa fupi ya kisera ambayo tutategemea kuiwasilisha kati ya mwezi wa 9 au wa 10 mwanzoni kwenye management za Wizara ya Utalii, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya wizara gani nyingine hapa, hizo ndio wizara mama ambayo tutapeleka taarifa hizo au waita nyaraka ya kisera ambayo itakuwa na mapendekezo nini kifanyike ili kupunguza uvunjifu wa haki za binadamu katika maeneo ya hifadhi na maeneo mengine ambayo kwa jumla katika eneo la ardhi. Sababu zipo kesi ambazo tumezipokea za watu kuuawa, watu kupigwa risasi, watu kugombana wenyewe kwa wenyewe, wananchi kujeruhiwa. Zipo ripoti za wananchi kunyang'anywa mifugo yao kwa nguvu bila kufuata taratibu. Lakini pia kuna maeneo ambayo tumekuta pia wananchi wameshinda kesi lakini viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa hataki kuheshimu uamuzi wa mahakama. Lakini pia tumekuta baadhi ya maeneo migogoro mingi inasolviwa kiutawala badala ya kufuata mfumo wa kimahakama. Kwa taarifa ambayo kwa ujumla inaangazia hali ilivyo ya haki za binadamu katika eneo la haki ardhi, na mikoa hii saba ndio mikoa kinara ya uvunjifu haki za binadamu katika eneo la ardhi. Na tunaamini kwamba tutakapopeleka taarifa hii kwa serikali, serikali itaichukua kama nyenzo ya kufanya mabadiliko na maboresho ya eneo la kulinda haki za watu wasiuane kwa sababu ya ardhi.
Kwa majina naitwa Masalu Luhula, ni wakili na mtaalamu wa masuala ya ardhi kutoka taasisi ya Landesa. Hili si swala jipya sana katika nchi yetu. Kimsingi limekuwa ni la muda mrefu na ufumbuzi wake umekuwa ni mgumu. Pengine ni kwa sababu ya baadhi ya mapendekezo yamekuwa hayachukuliwi katika uzito wake. Wananchi tangu miaka mingi wamekuwa wakikimbilia zaidi katika kutatua migogoro kiutawala, na hilo si kwa sababu hawafahamu kwamba kuna mifumo ya kimahakama, lakini zipo sababu zinazowasukuma huko. Kwanza, wanajua ukiweza kumshawishi mkuu wa wilaya akitoa tamko, kesho unaweza ukaipata haki yako, lakini akiondoka, mgogoro unarudi upya. Na kingine ni muda unaotumika mahakamani kutatua migogoro ya ardhi, kwa sababu ni muda mrefu. Kwa hiyo akienda kiutawala inawezekana ikachukua muda mfupi. Kwa hiyo imani kwa mahakama zimekuwa ni ndogo kwa sababu ya huo mwingiliano wa kiutawala na mifumo ya kimahakama. Sasa tunapojaribu kujadili masuala haya, lengo ni kuangalia kwanza mifumo ya kisheria. Tunapoangalia masuala ya usimamizi wa ardhi, nani ana sauti ya mwisho katika kusema kwenye ardhi? Huyo mwenye sauti ya mwisho ni kwa namna gani maslahi mapana ya walio wengi yanatazamwa, lakini pia na ya walio wachache wenye haki yanazingatiwa. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa, na pengine ni muhimu sasa, ni wakati tuweze kurudi nyuma kujitafakari. Tumekosea wapi? Kama kila mahali kuna migogoro ya ardhi, masuala ya fidia, sijui hawa wamevunjiwa nyumba kwa sababu ya mwekezaji, hawa sijui maeneo ya hifadhi yamechukua maeneo yao, sijui hawa wafugaji wamekosa mahali pa kupata malisho. Kama taifa, kwa sababu ardhi ni rasilimali muhimu na kimsingi ndio uhai wa wote, Sasa kama ni uhai wao, ni kwa namna gani uhai wao huu unalindwa na kuweza kuwapa ile nafasi ambayo wanastahili. Kwa nadhani binafsi nimefurahi kwamba tumepata nafasi ya kupata ushahidi ambao unatoka maeneo ya watu wenyewe, lakini pia ni taarifa zilizotoka kwa wahusika wenyewe, lakini pia ni taarifa ambazo zimetoka maeneo mengi ya nchi, sio eneo moja peke yake, ni mikoa mingi, wametembelea mikoa zaidi ya 6. Kwa hiyo ni tafsiri kwamba tatizo hili ni kubwa.
Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa CPA Amos Makalla amewaagiza wakuu wa wilaya za mkoa wa Arusha na kamati zao za usalama kujipanga kukabiliana na uwepo wa mvua za El Nino zitakazotarajiwa kunyesha kuanzia mwezi Septemba 2026 kulingana na taarifa za Mamlaka ya Utabiri wa Hali ya Hewa nchini. Mheshimiwa Makalla ametoa maagizo hayo kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wakuu wa mikoa kujiandaa kukabiliana na maafa yatakayotokana na mvua.
Tumekutana kamati za ulinzi na usalama kwa lengo la kukumbushana juu ya utayari, tukiamini kwamba kila wilaya ina kamati za maafa, na kamati hizi za maafa mara nyingi inatokana na vyombo vya ulinzi na usalama na taasisi zingine. Kwa hiyo mkutano wetu wa leo tumekubaliana kwamba kama mkoa wa Arusha kuhakikisha kamati zote za maafa zinaitishwa katika mkoa wa Arusha na zinaweka mikakati ya kukabiliana na El Nino kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza na Mamlaka ya Utabiri wa Hali ya Hewa. Ni muhimu kuchukua tahadhari. Kwa hiyo niwaagize wakuu wa wilaya ambao ndio wenye viti wa kamati hizo za maafa kwa kila wilaya kuhakikisha mnakaa vikao, tukutane na wadau wote, taasisi za serikali, TANROADS, TARURA na taasisi zingine zozote zile, kujipanga, iwe Red Cross na watu wengine wengi wenye ubobezi wa masuala ya maafa katika kila wilaya. Tunakutana leo huku kwa sababu kwa mwaka jana tulipata majanga makubwa katika eneo la Mto wa Mbu. Magari kutoka Ngorongoro yalisimama, magari baadhi kutoka Karatu yalipata shida, magari kutoka Arusha kuingia katika maeneo haya yalipata shida, na watalii pia walipata shida. Kwa hiyo ni vizuri wenzetu wa TANROADS na TARURA wakahusika katika vikao hivyo na kufanya maandalizi ya matengenezo maalum au kuchukua hatua za dharura katika vivuko, katika madaraja, katika mifereji. Kwa mfano mradi wa pale Mto wa Mbu kuhusu mfereji wa kuondosha mafuriko katika mji wa Mto wa Mbu lazima sasa uanze kufanyiwa kazi kwa haraka ili yasije yakajitokeza. Wenzetu wanaohusika na utalii, TANAPA, Ngorongoro, mnahusika na barabara zinazoingiza watalii kwenda hifadhini Kreta na kupita kwenda Serengeti na wengine kwenda Ziwa Natron na maeneo mengine. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tayari barabara ya tabaka gumu kutoka Ngorongoro kuelekea Serengeti inajengwa na kasi inaendelea ni nzuri. Kwa hiyo mamlaka husika tuendelee kufuatilia kwa karibu na kutoa ushirikiano. Tuwe karibu kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto hizo kwa wanaosafirisha watalii. Kwa hiyo ni muhimu kuchukua hizi tahadhari katika maeneo mbalimbali. Kuna baadhi tu hata mvua zikinyesha, kuna maeneo unakuta watoto wanashindwa kwenda shule. Ni matarajio yangu baada ya mjadala mkubwa katika kikao hiki ni kwamba tumekubaliana wote kwa pamoja tukatekeleze agizo la Mheshimiwa Rais la kujipanga kikamilifu kamati zote za maafa kukaa kujadili kutokana na jiografia mlionayo. Jiografia haifanani kila watu katika wilaya yao, na taarifa hizo tuzipokee mapema kabla ya tarehe 30 ya mwezi wa 9 Lakini kikubwa, kamati za ulinzi na usalama ziendelee kuhakikisha tunaimarisha amani na utulivu katika maeneo yetu, katika wilaya zetu. Lazima tuendelee kujipanga kuhakikisha mkoa wetu unaendelea kuwa salama.
Na mtazamaji wa SQF TV, taarifa hizo ndizo tamati za SQF habari kwa siku ya leo. Kwa niaba ya timu nzima walioshiriki kuandaa habari hizi, nizidi kukukumbusha kwamba taasisi ya The Same Qualities Foundation inaandaa mafunzo mbalimbali kwa manesi pamoja na madaktari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata taarifa kwa uzuri, ili nafasi hiyo itakapojitokeza uweze kushiriki pamoja na wengine. Lakini pia tuna huduma ya ambulance, ambapo huduma hiyo ya ambulance inakufikia popote pale ambapo utakuwepo kwa gharama nafuu. Unaweza kupiga namba hizi kwa bure kabisa kupitia 0800 750 392. Mimi ni Pendo Gordon.